Habari za wakati huu, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio kwa mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Phares.